Na wanaona kwamba mwenyekiti wao ameonewa na wanasema hawezi kuwa hivyo, kwa maana wanavyomuona yeye ni kama ni malaika, hawezi kufanya kosa. Kabla uchaguzi nilisema kuna watu wamepanga kuhakikisha uchaguzi haufanyiki, na nilisema kuna watu wamepanga kulipua baadhi ya visima vya mafuta. Nilisema kuna watu ambao wamepanga kufanya mauaji kwa baadhi ya viongozi, na nilisema kwamba hiyo nafasi hawataipata.
Jeshi la polisi nchini Tanzania limewataka wafuasi na wanachama wa CHADEMA kuiachia mahakama ifanye kazi yake juu ya kesi ya ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa chama hicho. Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro ametoa onyo kali kwa wanachadema huku akisisitiza kuwa jeshi hilo halina nia mbaya na mwenyekiti wao.
Jambo usilolijua ni kama usiku wa giza. Usiingie kwenye mtego ambao hujui aliyeutega na lengo gani, kwa sababu yeye kapelekwa, tusubiri mahakama itoe maamuzi. Habari ya kusema unataka kuandamana, habari ya kusema mikoa itafanya maandamano, unavunja sheria. Na ukivunja sheria usilaumu jeshi. Ukivunja sheria maana yake umeingia kwenye uhalifu. Sirro hatakuacha, polisi hatakuacha.
Kauli ya jeshi la polisi inakuja siku moja baada ya katibu mkuu wa CHADEMA John Mnyika kusema kuwa wamefungua kesi ya kikatiba juu ya tuhuma anazokabiliwa nazo mwenyekiti wao Freeman Mbowe. IGP Sirro amesema wanasiasa wanatakiwa kufanya siasa na si kuingia kwenye uhalifu.
Siasa imekushinda, fanya shughuli zako za kawaida, lakini ukichanganya fujo na siasa sidhani kama utafika mbali. Mwisho wa siku utalaumu jeshi, wakati jeshi, sisi hatugombani na mtu. Unagombana na mwanasiasa wa nini kama anafuata sheria, kama anafuata utaratibu? Kwa hiyo naomba wale Tanzania ambao wameambiwa kwamba si kusanyika kutoka Mara, kutoka wapi, kutoka wapi, waje hapa. Na muelewe mahakama ni mahala nyeti, sio? Ni mahala petu nyeti bro, sio mahala ambapo unaweza kuamua tu mnakwenda kujazana pale. Mahakama ni sawasawa na kituo cha polisi. Ukitaka kuvamia mahakama, ukitaka kuvamia kituo cha polisi, utakung'utwa kwa mujibu wa sheria.
Msisitizo wa jeshi la polisi ni kuwataka wanachama hao kutoandamana wala kukusanyika kwa misingi ya kuona kuwa Freeman Mbowe anaonewa. Sirro amesema jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vimejipanga vizuri na hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya watu ambao wamepanga kuandamana. Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.